Matigari na Ngiloriti katika kaunti ya Laikipia wamehimizwa kutumia taa maalum kama njia mbadala ya kukabiliana na mavamizi ya fisi na simba. Kwa muda mrefu wanyama hao wamekuwa wakiua mifugo, hali iliyowalazimu baadhi ya wakazi kutumia kemikali hatari ili kukabiliana nao. Hata hivyo, shirika la Cranes Conservation Volunteers limeonya kuwa kemikali hizo zinahatarisha maisha ya ndege wanaotegemea mizoga kwa chakula. Kwa sasa shirika hilo limeanzisha mradi wa kugawa taa zinazosaidia kuzuia fisi na simba kuvamia maboma ya wakazi.
Hii mwangaza ikimulika hapa inatusaidia pale. Bado hata fisi ikijaribu kurukaruka huko nje iko na mwangaza bado, lakini hata haiwezi legea. Tunaona hata haijasimika ikiwa na mvua, fisi iko sawa. Hata ukitoa tu, hata ukizima mara moja tena uwakishe inatoroka. Hata pundamilia iko sawa. Hiyo mwangaza bado inatusaidia sana.
Inasaidia hata unajua, hata fisi ikikuja huko naona mwangaza huko inazuia, inashikia break huko, haiwezi karibia boma. Na kama hakuna italeta tu madhara mingi sana, itakuwa mbuzi. So sasa wengine hata ataweza kuua kuweka hata hiyo makemiko auwe na itakuwa hasara.
Mimi naomba tu community tukiwe mabalozi ya wanyama, kwa sababu hao wanyama huwa wanatusaidia sana. Kama vultures wanatusaidia kufanya usafi kwa mizoga.
Tamasha za muziki awamu ya 90.